Haya, mtazamaji, hapa niko kwa area ya Mafuvu ambapo kuna uathirifu wa ukulaji wa ugali. Kuna hapa mzee mmoja anajulikana kama Mlia Msuma. Huyo mzee anakula ugali sana na uchumi venye imepanda. Atasema magumu anapitia. Mzee, kuja uongee na TV. Mzee, unakunywa nini? Haya, nataka useme majina yako, penye unatoka, mbona unakulanga sana na mbona unakunywa mbele ya TV, na nataka watazamaji waseme nini? Acha nikusikie.
Kwa majina ni Mulia Busuma aka Kadunda omundu omwene nzeveka munyalo mweni didan.
Mzee, nimesema majina yako, sijasema useme sentence.
Sawa, kwa majina yangu ni Mulia Busuma nzeveka munyalo mweni didan aka Kadunda omundu omwene.
Wewe ni Mkenya kweli?
Mimi ni Mkenya kutoka Mafuvu aka Obusubo.
Sawa. Toa kofia ndio watazamaji wa huko TV wakuone, Citizen TV use radio.
Wacha nivae hivi kwa sababu hii kofia ya misambwa.
Aya, unaweza ambia watazamaji nini mbaya, mbona siku hizi ukulanga wenye ulikulanga kitambo?
Niambie nani huyo?
Wasikilizaji, watazamaji wenye wako kwa TV huko Kenya, Nairobi huko.
Wasikilizaji, pia mimi ni msikilizaji na nika hapa. Umesikia? Sasa pia mimi
Ndio sasa hivi sasa unasikia unazungumza nani? Sasa hivi unasikia, lakini kuna wasikilizaji.
Sasa nataka niwaambie aje.
Waambie imekuathiri aje?
Kutokana na ugali. Unajua huku kwetu sana sana mambo na ugali imekuwa sana shida. Hasa ukiangalia upande wa mama, mahindi venye wamepanda huu mwezi wa 7 imekuwa mbaya sana. Inaitwanga sisi tunaitanga simoto kwa kilio yetu. Sasa hii simoto imekuja na imekuja na pinde verenge. Sasa imeleta shida sana kwa sababu chakula iko kwa shamba. Ngoja kidogo.
Mzee amesema ati mara simoto, mara tindeberenje.
Simoto, simoto.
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 Sasa simoto inamaanisha, simoto inamaanisha ile chakula haijafanya sana.
Chakula kwani inafanyanga?
Kufanya nini tena? Uelewi mwanahabari mjinga tena?
Oh, chakula ambayo haijafanywa kwa shamba. Anasema chakula haijafanywa kwa shamba ndio wanaitanga sinoto. Mzee, sasa unaweza ambia, unaweza advise aje wa vijana wenye wako huko, wengine wenye wanakuona huko kwa TV huko? Unajua leo mzee unaonekana kwa TV.
Gani hiyo kwa watazamaji ambao wananiona upande wangu, napenda ku advise hivi wazee wa mama na vijana wenzangu, si ndio?
Wewe ni kijana ama mzee?
Mimi ni kijana bwana, usinizeeshe mapema. Umesikia? Sasa kama wewe ni kijana kama mimi, bado unakula vitu mzuri mzuri, ukiona mwezi kama huu chakula haijafanya, tafadhali tafuta kazi mzuri kama kuuza bangi hivi, na tafadhali usihusishwe na mambo ya wizi. Kama ni kuiba iba kidogo. Umesikia?
Haya mtazamaji,
Ngoja, mbona wajaitikia? Umesikia?
Watasikia huko kwa TV, wamesikia tu huko, huwezi sikia wewe hapa.
Oh, hawezi sikia mimi hapa. Sawa,
Mtazamaji, ni huyu mzee ambaye hakusoma hata Huyu ni kijana ambaye hakusoma hata hakuenda kwa darasa.
Sio mzee, sio mzee, kijana.
Ndio maana naongea simoto sijui si nini. Mtabidi muelewe. Hiyo ndio material TV hapa. Nikiripotia moja kwa moja kutoka kwa William Suma, nikiwa katika eneo la jikoni, nikikuna madondo. Ite.
Na mimi niite.